Kula mwanangu, kula. Eh? Mwili haujengwi kwa matofali, unajengwa kwa chakula. Kula mwanangu, kula. Huo ndio ukweli wote. Vitamini na virutubisho mbalimbali unavyovihitaji katika mwili wa binadamu havipatikani kwenye saruji wala simenti kama wasemavyo watu wa mjini, bali vinapatikana kwenye chakula. Naam, chakula ni muhimu, lakini wataalamu wa afya wanahoji, unakula nini? Kina ubora gani? Wenyewe wanaongeza kusema vile ulavyo ndivyo ulivyo. Utamsikia mtu yani mwenzangu, mwenzio nashangaa hata sipungui. Unajua ninakula kidogo sana na wakati mwingine sili, ila nashangaa sikondi. Wataalam wanarudia tena usemi ule ule, jinsi ulivyo ndivyo ulavyo. Korona nayo au watu wengine wanaita COVID-19 imekuja na mambo yake. Mkurugenzi wa shirikisho la kimataifa la unene anasema waathirika wakubwa wa korona ni vibonge. Hebu nisikilize kwa makini. Mkurugenzi huyu anasema vibonge au watu wenye uzito mkubwa na ule uzito uliozidi kiwango cha uzito kinachotakiwa ni rahisi sana kuambukizwa virusi hatari vya korona. Mtaalam huyu anakiri kuwa upo uzito unaotokana na vinasaba, yani babu au bibi alikuwa bonge, basi na wewe unakuwa bonge. Uko ubonge pia unaopatikana kwa athari za dawa na mwingine ni msongo wa mawazo. Hayo tuyaweke kando, turudi kwenye idara ya maalum ya tumbo ambao kiwanda cha unene kinaanzia. Kula chakula. Sababu ya unene ni mlo uliozidi, tena wakati mwingine usiokuwa na utaratibu. Unajua mambo huanza kama ifuatavyo. Haya, umemaliza kula wali, ukiona sambusa umepitia, ukiona sharubati alhamdulillah, imepita karmati, asante Mungu. Tumbo limekuwa halina tofauti na jalala la kutupia chochote kinachokuja mbele ya macho. Haya, kwetu Uswahilini ukiwa bonge au una mwili mkubwa, watu wengi wanajua una afya. Utasikia wenyewe wanakuambia jamaa kashiba, ana afya. Kwa wenzetu hasa nchi za magharibi, mara nyingi hiyo ni dalili ya utapia mlo. Mtu mwenye uzito mkubwa uliopitiliza ni shuhuda kuwa lishe yake duni, ndio maana wanakabiliwa na magonjwa makubwa makubwa. Sasa korona nayo inawakodolea macho hapo hapo. Wanasema watu hawa wenye uzito mkubwa mara nyingi wanakula vyakula ambavyo watoto wa mjini wanaita vya ubuge ubuge au junk food. Vina wanga mwingi, vitamini na madini mengine muhimu yakiwa haba. Sasa tunafanyaje jamani? Ubonge huu na korona jamani. Haya, akili ya kuambiwa changanya na yako.